Karibu sana ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kukusogezea kile ambacho ni bora zaidi ndani ya Extra Online TV ambazo zimejiri katika vilabu mbalimbali na kuhusiana na wachezaji mbalimbali. Sasa mara baada ya klabu Wekundu Msimbazi Simba kusajili wachezaji ambao tukianzia kwa Peter Banda ambaye tayari yupo Morocco, tukienda kwa Mhilu, lakini pia tukitazamia na baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa, Enoch ambaye tayari amekwisha kurasimishwa jana rasmi kuwa ni mchezaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Sasa mjumbe wa kamati ya usajili na mshauri wa mwenyekiti wa bodi ndani ya klabu Wekundu Msimbazi Simba Clincetas Magori amesema kuwa Simba ya msimu huu ndio itakuwa bora zaidi kuliko msimu uliopita katika maeneo yote uwanjani, yaani itakuwa hatari sana. Peter Banda, Nyoni na wengine, yaani kuna vitu vinafanyika Simba ni vya hatari sana, na tunavyosema timu itakuwa bora zaidi tunamaanisha. Hii ni kauli ya mjumbe wa kamati ya usajili na mshauri wa mwenyekiti wa bodi ya ndani katika klabu Wekundu Msimbazi Simba Magori, ambaye tumeweza kupata taarifa yake mara baada ya kuweza kutujuza kuhusiana na usajili ambao umekwisha kufanyika katika klabu Wekundu Msimbazi Simba, kutokana na hichi ambacho amekiona ni bora licha kupoteza wachezaji wawili. Kwa upande wake anasema kwamba sio mbaya kwa sababu kila mtu huwa anasema ya kutafuta ambapo panastahili zaidi, lakini kutokana na usajili ambao unaelekea kufanyika na bado unafanyika na bado majembe yanazidi kutolewa katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kutambulishwa rasmi, basi hichi ndicho ambacho anaweza kukisema ni cha kitofauti na msimu uliopita, kwa sababu klabu Wekundu Msimbazi Simba katika msimu ujao watayaona mengi na watashuhudia mengi mara baada ya kuwepo na hizi za pale za kusema kwamba klabu hiyo haitaweza kupata wachezaji kama msimu uliopita. Lakini kwa upande wake amesema kwamba wachezaji ni bora zaidi wanaosajiliwa licha ya kumkosa Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama ambaye mpaka sasa hawezi kuwepo katika klabu hiyo. Lakini tuliweza kumuuliza kuhusiana na Pascal Wawa ambaye tunatarajia kumuona katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mpaka sasa hajaenda rasmi kambini au hatujamuona kambini Morocco kuendeleza kile ambacho anapaswa kukiendeleza. Akasema hicho hakipo juu yake kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini kuhusiana na wachezaji ambao tayari wamekwisha kusajiliwa, sasa ni rasmi kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao utafanya vizuri zaidi katika kuleta kile ambacho ni bora zaidi na kung'arisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuweka katika nafasi iliyokuwa juu zaidi na kuboresha zaidi kikosi hicho katika kuleta matokeo ambayo ni bora na ni sahihi kabisa katika klabu hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zaidi.